Fiti.
Tuongee kwanza before Wiz acheze hiyo muziki. Wiz anataka kucheza muziki zote hapa.
Anataka kucheza zote.
Amesahau tuko na interview.
Anaitwa Wiz. Yaani ni kako Bliz tu akienda.
Yeah man.
Ni wind.
Okay. Kaeni. Beautiful.
Shata amesema. Shata boy.
Muo fire.
Susu susu. DJ Wizi. Wamesema susu susu lazima urudie. Hata kama umevaa checked leo, lazima urudie susu susu. Shatta boy, tell them say.
All right, Brethren. Tuanze na jina. Jina yako imetoka wapi?
Jina yangu, the word, niko na majina tatu za usanii.
Yes.
Natty Ngwai Konshens.
Yeah man.
The word Natty, hata saa hii naweza kuita Natty Shatta Boy because you have them dreadlocks.
Yeah man. True that.
The word Natty means dreadlock.
Yeah man.
Then we come Ngwai. When I was growing up in Kenya, I realized Wolipa youth them love ganja, but they don't have teachings about ganja.
Yeah man.
Unajua ukienda kwa Njuri Ncheke, wale wazee wanasimamia veve na muguka. Wapi wa Meru? Mukuru! Mukuru!
Wako hapa. Waongeleshe hapa.
Na niko na Anet Mali Safi, na niko na Anet Mali Safi, yeye ndiye anauzanga ile veve safi na jaba safi Dagoretti South huko kwa John Kiarie.
Watu wa Meru waongeleshe hapa. Yeah man.
Ako in the building.
Tutamsalimia. Atakuja hapa salimiane.
So in the meantime, Shatta Boy, you know we respect you and you are a big man because you educate them youths in terms of sports, in terms of utilizing our talents.
Masaa yake, Yeah. Yeah man. Yeah man. Kweli.
Man, Shatta Boy, me I see you as an elder. Niliwaambiaje watu wangu wa Dagoretti South? Shatta Boy kuwa elder juu anaempower my youths kwa sports and music.
Give thanks.
Niliambia my youths 3 days ago, sisi wote hatuwezi toshea kwa theocracy education.
Yes.
We must have some people doing something practical.
True that.
And that's where Coach Shatta Boy comes in to empower them talents.
Yeah man. Okay.
So I give thanks for what you are doing, Brethren. First of all, I give thanks before your audience. You are a big man.
Yes. Thank you.
Apart from kutangaza na kupewa see reggae, kuna kitu nafanya mtaani na empower my youths. Mi najua wewe ni msee unaweza pewa team Europe na Iran.
Kweli.
Majority of my friends, I came with 7 friends. Hawajui unakuanga na certificate ya coaching. Unaweza coach hata Harambee Stars.
Yeah man.
And that's why I recognize you, Brethren.
Give thanks.
So that what I'm telling the youth is that believe on what you are doing. Whether it's camera spinning, hata ikuwe ni kucheza.
Yes.
Ni game gani tunachezanga mtaani tunakulana do? Simbi, vitu kama hizo, ikuwe ni bano.
Okay.
Si Kibera namba 8, sisi tukicheza bano jua ni pesa inatembea. Hatuchezangi bano free. Namba 8. Ukiingia kwa kebi ya bano jua uko na ruabe. Kwanza kufungua game peke yake namba 8 ya bano ni ruabe. So unakuta lazima ukuwe professional, umekutana na coach Shatta, amekuteach kidogo ndo uko kwa hii game. So I give thanks to be IRIE VYBZ.
Na journey yako ya muziki ilianzia wapi? Where does your musical journey begin?
My musical journey starts in high school, in Sunday school, Bridging, because I remember mi sikuwa napenda church sana. Kusema tu kweli. I like being honest because I'm a Rasta man.
Ndio maana ukajiita Ngwai.
And you unaona ngwai si ni mmea. Shatta.
Turudi kwa muziki, hatuko kwa Ngwai.
Ah, hapana, hapana, umetaja ngwai, Shatta.
Where does your musical journey? Tuendelee kwa Sunday school.
Genesis chapter 1 verse 29.
Yes.
Ngwai iko ndani.
Okay.
Tusiongee, usiguzie ngwai. Juu hata High Court walishindwa. Usiguzie ngwai.
Okay.
Ni vile tuko ile inaitangwa under British Commonwealth.
Yeah man.
Chenye Britain wamekataa.
Yes.
By the way, wase wengi hapa watch Premier League lakini hawajuangi how much impact England na UK wako nayo kwa Kenya.
Yeah.
Kenya iko under Commonwealth na kuna vitu hatuwezi fanya zenye akina Rooney hawataki.
Yeah.
Shatta anaweza waambia because we are under British Commonwealth.
Kama kukiseti. Yes.
So British hawaja legalize ganja. Sasa ukienda Jamaica, me have been in Jamaica. Ganja is legal in the ghetto, like where I come from.
Yes.
Me, I come from Kibera namba 8.
Kibera namba 8 utatupata tunavuta ngwai kaa sportman.
Ehe.
Sikudanganyi.
Until
Lakini unaona ukitoka tu namba 8 tu hivi ufike Ngong Road. Patikana na ngwai kwa mdomo bro, unafungwa miaka 10. Unashangaa kwani niko wapi? Juu wanajua Kibera namba 8 ni wapi na Ngong Road ni wapi.
Yes. Umesema ni Genesis chapter 1 verse 29.
Genesis chapter 1 verse 29.
Ehe.
Let me quote it for you.
Yes.
Because kila mtu ako hapa Kenya kuna kuanga na koti mbili.
Ehe. Yes.
Kuna Kadhi's court ya Waislamu na kuna koti ya kawaida ya Wakristo.
Ehe. Ehe. Yes.
Koti ya Wakristo utapata kuna Bible.
Penduka hivi basi kidogo ndo pia watu wa home wakuone. Usiambie hawa pekee, kuna wale wako home pia.
Oh, haha. Kitui County, are you there?
Ehe.
Bro, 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 boom. Outer Kitui County East. You know what I say?
Yeah, man. Yeah.
Man called James Orengo Zao, aka Natty Ngwai Konshens, I tell you this.
Yes.
God gave man every seed-bearing plant on the face of the earth.
Yes.
Planet Earth.
Yes.
Na ukipata Bible yako chapter 1 Genesis verse 28, aina hiyo verse.
Yes.
Ujue hiyo Bible imetoka River Road.
Eh.
Shut up boy, me I tell them say straight.
Yeah, man.
Wakipata hiyo verse haiko.
Yes. Hiyo sio Bible.
Hiyo sio Bible imetoka River Road. Mahali tulipitia ndio tufike hapa. Ama Salama Mombasa Road. Mahali Benga huanzia.
Yeah, man.
So God gave man every seed-bearing plant on the face of the earth for food.
All right. Yeah, man.
But God gave you a mind. Ukivuta ngwai, usikie haupelekani nayo, bro, sister, wachana na ngwai.
Yes. Yeah, man.
Ukikunywa Changáa usikie inakufanya utoe nguo, wachana na Changáa.
Yeah, man.
That's why ukienda kwa biology, mi nilikuwa specialist kwa biology and chemistry in high school.
Hello. Biology ya reproduction ama ya botany.
So, botany and zoology zote shata zote, hata reproduction naweza kuchorea hapa kwa wall.
Tukae kwa botany.
Tukaa kwa botany.
Tusiende kwa zoology.
Bas.
Yeah, man.
Kaboom! Shut up boy upon the case alongside Natty Ngwai Konshens. This is IRIE VYBZ TV47.
So Sunday school, Sunday school.
Sunday school ndio mahali nilijua naweza imba.
All right.
Juu ilikuwanga mwalimu wa Sunday school alikuwanga anasimama place kai anasema mwenye anaweza imba ainue mkono.
Kama hivi kidogo. Yes.
Mi Natty Ngwai Konshens, hata mwalimu aulize swali ya geology, social studies, CRE mi nilikuwa napata 99.
Yes.
Hiyo one nilikuwa nanyimwa nisipate 100% wanione, waone nimejiona kinara. So story ya Joshua Moses, you can't be Latin. So me I know something about religion, sociology, anthropology, and agriculture.
All right. All right. So and then when do you go to the studio to record your first official song?
My first official music, I did not record reggae.
Yes. Uh-huh.
It was hip hop.
Ah.
Me, from the first day, I was a rap artist.
Yes. Okay.
Sasa nakwambia tukuwe na rap battle. Wewe Shatta Boy unajua vile huitwa rap battle.
Yeah, man.
Uniwekee Khaligraph Jones hapa, Octopizzo na Natty Ngwai Konshens.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Nitawakulisha dust.
Unawafunika?
Nitawafunika. Kaboom! Juu
Alafu basi ulitokaje hapo kwa rap ukaingia kwa reggae? Nini ilikuinspire kuingia kwa reggae?
sasa hapo ndio inakujanga culture. Vile nilikuwa nafanya reggae music, hip hop music, nilirealize hip hop music haina roots. Na warasta huwa hatudeal na vitu hazina roots.
Yeah, man.
Ati kitu haina mizizi.
Yes.
Si unasikianga hata Burning Spear anasema we are the roots of the grass. Yes, we are the grass roots.
We are Yeah, better no.
So siwezi shika kitu ya kukam. Genre ya music yenye niliona naweza jiexpress as a Rasta man na nieleze vitu zinagwan kwa society, because in reggae music there's no faking.
Yeah, man.
You can't fake in reggae music.
True that.
That's why you see modern reggae musicians from Jamaica, they can't be bigger than Bob Marley.
Yeah, man.
Because they are singing irrelevant issues like hip hop.
Yes.
Venye nilikuja kurealize the genre of music and the culture I can express myself as an African.
Yes.
I grew up in ghetto, Kibra namba 8, operation, naona mayutu wakidai juu ya crime and ABCD, magonjwa nini.
Yes. Yes.
So the only music I could associate myself with was reggae music because of Rastafari.
Nice. All right.
And in reggae music, I can express my background.
Yes.
I come from the ghetto.
Yes.
This is what we do. This is how we live, and I'm proud of it. But in hip hop, watu ukiangalia most artists wa hip hop, them are fake, them are deal with. Them not real.
Yeah, man. And then what inspires your music? Sasa ile umeenda kuandika ngoma, ni nini kuinspire?
Funny enough, hii kitu nimetry kuongelea sana, lakini nakuanga ni a bit more spiritual than musical.
Yeah, man.
Mi kuna time nakuanga nikikula ngwethe yangu. Mnajua ngwethe ni nini? Hiyo ni veve ama jaba, tunaitanga ngwethe.
Okay.
Unaweza pata nikishikisha jaba hivi shata, nasikia ni kama msee anaimba within myself.
Ala.
Someone is singing. Na huyo msee huwa haimbi ngoma lines mob. He always sings 4 bars to 8 bars.
Yes.
Na ananyamaza. So naweza kuwa niko mboka zangu mi maybe nakuanga, mi by the way mi nakuanga ni masonry. I know to play guitar. Naweza kujengea nyumba, naweza kupakia rangi, ama painter, ama sketch artist.
Okay.
And I think Jah blessed me before I was even formed in my mother's womb. So I do all things.
Yeah, man.
Sometimes even when I speak about what I do, kuna watu hufikiria ni kama najichocha ama nadanganya. But me, I'm a polymath. Unakumbuka kama ule msee wa Italian alidraw hii picha inaitangwa ya Mona Lisa. They call him polymath or Renaissance man. Me, I believe I'm a Renaissance man because naturally I'm qualified in over 4 fields of studies.
Yes.
I can write music. So tukikuja kwa swali umeuliza, mi huwa struggle kuandika music. Naweza kuwa hata niko kazi ya mjengo tu, wacha niongee kitu random, ama kazi ya kufagia.
Yeah.
NYS tunafagia tu kwa street ikae safi. Nikiwa hapo tunafagia, nasikia kitu imeniambia, kitu inaanza kuimba ndani yangu. Big up yourself kama unatoka ghetto, give thanks for life hata kama uko msoto. Leo umekosa, utapata kesho, don't be idle.
Yeah, man.
Kula yako jasho. Alafu hiyo kitu sijawekewa beat.
Yes.
Hakuna ule kwa ya master. I think mshaona ule msee ufanya vidole.
Fanya, fanya, fanya hivi, yeah, man.
Hakuna.
Yeah.
Ni mimi na myself.
All right.
Lakini vibe imekam. That's how I get my music. From daily to daily life, like today I met Shatta. I met Olipa Bridging, the bridging there, the people listening, the audience, the dancers, they are good.
Yeah, man. Yes.
I can tell you, Shatta, that's not even a music to me. That's a book.
Yeah, man.
Meeting these talented people from Kenya, doing, I can tell you these brethren and sisters are doing something Jamaicans can't do.
All right. That's true.
Because Rastafari started in Kenya. That's why Kenya is the reggae capital of reggae.
That's true.
A lot of Kenyans don't know why. Ukiwa msanii mkubwa Jamaica, lazima ukikuja Africa, lazima upige show Kenya ndio ujue umefika Africa.
All right.
Why?
So muziki yako inapatikana wapi?
Because mziki yangu inapatikana kwa all major platforms. Even I don't need to talk about that because kama uko Mdundo, sijui ni kama siku hizi unajua tribes zimegrow, unakuta Wakamba wako na streaming platforms zao, Wajaluo kama ziko, hautakosa mziki ya Natty Ngwai Konshens.
Social media handles zako zote?
Na mimi ndio msanii anatumia jina ya Ngwai time ya Kasongo na Uhuru peke yake. Hakuna Ngwai mwingine wa online. Juu me, I'm genuine. I came here to teach the youths how to use these things.
Yes.
You know? Because tuna assume kanisa hakuna, lakini kanisa iko. So kuna ma leaders wanakuja wanataka ku liberate youths, lakini wana assume vitu fulani haziko. So hizo vitu wana assume haziko, ndio nilikam kufeel kuteach my youths kama Ngwai kutumia hizi vitu.
Ni ukweli. Yes.
Kama uwezani, uwezani, wachana nayo. Na kama ukitumia unavuruga watu, hiyo si yako, wachana nayo.
Ukweli. Wachana nayo. Let's talk about hiyo ngoma yako inaitwa Talanta.
Aha. Hiyo ndio latest.
Yes. Nataka we perform, but tell me a little bit about it.
Talanta, personally, when I finished my high school, I was number 1 in class 8 in Kitui County.
Amazing.
Because my dad has taken me there thinking, in Nairobi, I'm smoking a lot of weed.
I would perform better in Kitui County. Kitui County, I became number 1 in 2006. I was in class 8. I was number 1. After kukuja number 1, nilichukuliwa Machakos Boys, but badala Buda nipeleke Machakos Boys from 1 and 2, nilisomea namba 8 Kibera. Hapo nilikuwa na my friends, tulikuwa kwa crime, niliona wengi wakidedi. I can tell you hiyo ngoma inaitwa Talanta is a real story. Na grow na Shatta, naona Shatta ameshikwa na njaa, ameamua atumie shortcut, Shatta na shandwa. That's why anasema wachilia silaha, shikilia talanta and your skills. Make me tell you, seni wengi walijochocha na silaha, silaha mwishowe boom zikawa mada. Wachilia silaha juu ukipatana na boy amejipin gun anajichochanga sana, anaonanga yeye ndio Vladimir Putin, lakini siku utapatikana na ma DCI bro, utajua wewe unakuanga panya.
Kweli. Ni kweli.
Hiyo ngoma ni about hiyo story. Badala ya kutumia shortcut, ongezea talanta.
Yes.
Na talanta iko hivi, unaweza kuwa wewe ni mkali sana kuimba, lakini hauna bidii, utabaki tu hapo bro.
Yes.
Unaweza kuwa wewe ni dancer mnoma, lakini hauna bidii, utabaki tu hapo. Yaani kitu yoyote unafanya, weka bidii ndani, ndio naweza sema wachilia silaha, shikilia talanta. Mimi nimegrow namba 8. Mayouth nimeona wakiperish juu ya crime na shortcut, walipa them. I wrote this song called Talanta and Skills for them.
Thank you.
Hata sijai release from Kenya. The tune dropped yesterday from Norway. It's in Europe because you know how algorithms work.
Yes.
Nikirelease ngoma Kenya, wazungu hawataisikiza venye itakuwa imetoka from England.
Yes. I get it.
And we want this message to reach people.
Ni kweli.
And before Jamaica started, we had Rastas in Kenya. So ukiona Mjamaika ako na dredi, usimtambue sana. Before wa Jamaica waeke dredi, Shatta Boy na mababu wake walikuwa na dredi. We are the roots of the grass, so be proud of yourself.
Yeah, man.
Hii ngoma ni yenyu. Kama unafanya dance, unafanya kitu yoyote manzie, jua Jah atakubless kupitia hiyo kitu. Kwa hii life hakunanga shortcut.
All right. Sasa
Shortcut ni ya mganga, ndiye anakaa chini, watu wanakuja wanamletea pesa.
ehe.
So we kama wewe ni mganga, we kaa chini, vitu zikukute kwa nyumba, lakini kama unajitambua wewe si mganga, weka bidii bro.
Sawa.
Kaboom! This is Natty Ngwai Konshens alongside Shatta Boy in TV47.
Sasa nataka utuperformie hiyo ngoma.
Wacha.
Yeah, man. Hiyo si umesema hii ime drop jana Norway.
Imedrop jana Europe Shatta.
Aya, sasa ina drop hapa Kenya leo.
Na nikasema hii inaanguka kwa show ya Shatta Boy.
Yes.
Coach, sini Shatta si ndio coach?
More life. But give thanks, my brethren. Yeah, man.
Let me coach them youths, man.
Selector Wiz.
Run it!